Basi bwana, baada ya ukweli kuwa wazi kwamba Donald ana mahusiano ya siri na Kahil, bibie Lily aliamua kuondoka zake akiwa na hasira sana, huku nyuma Kahil akimtuliza Donald kwamba asijali, maana anampenda Donald kupita kiasi na yupo tayari kuolewa naye hata kesho. Da, ili jamaa lina tabia za kishenzi sana, yaani linampenda mwanaume mwenzake kama chizi. Na wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, ila kwenye picha hii ukistaajabu ya Kahil basi utayaona ya Donald. Kumbe baada ya Lily kuondoka, kwa hasira sana, aliamua kufanya lolote lile awezalo ili tu autulize moyo wake. Hivyo basi alinyoka moja kwa moja mpaka kwenye hoteli ambamo ndimo amefikia Bobby. Lily akabisha hodi ndani ya hoteli hii bwana, kisha akaingia ndani na kumkuta Bobby akiwa na mwanamke mwingine, ila Lily hakujali, akataka yule mwanamke atoke nje ili yeye aingie ndani na zagamuane na Bobby. Baada ya yule manzi kutoka nje, Lily alimparamia Bobby kwa hasira sana na akaanza kumpatia miuno kama yote, huku akimtaka Bobby aichape mpaka ichanganyikiwe. Da! Tukirejea huku Ikulu, hali ilizidi kuwa kizungumkuti, maana Mheshimiwa Rais alizidi kumuhisi vibaya mkewe kwamba yeye ndiye aliyemchinja Denisi. Ila wakati wakiwa wanazozana humo chumbani, Donald alikuja na kumchukua rais na kwenda kumuonyesha habari kwenye mitandao ya kijamii iliyokuwa ikionyesha kwamba mwanamke mmoja ameokotwa akiwa amekatwa kichwa, na mwanamke huyo si mwingine bali ni yule yule bibie Denisi. Rais alizidi kupagawa sana. First Lady naye wakati akiwa humo humo chumbani aliona habari hiyo hiyo kwenye television. Bidi sasa atoke aje sebleni ili akamhoji vizuri Rais Hunter, maana hali nilianza kuwa kizungumkuti. Basi kesho yake mara baada ya Lily kupewa mipinduko ya kutosha na Donald usiku kucha, aliamua kurejea kwa mumewe bwana, ili akusanye vitu vyake vyote aondoke. Lily hakuona tena haja ya kuishi na mwanaume shoga. Donald akiwa hana hili wala lile, Lily alimfuata karibu na kumkalia mapajani huku akiikagua kagua mzigo kwenye maungo yake, lakini cha ajabu Lily hakuona chochote kile kutoka kwa Donald. Basi Donald alichukia mno, akaona kama hali hiyo ilikuwa ni hali ya udhalilishaji fulani. Ikabidi amtie makofi Lily huku akimtishia kwamba endapo atajaribu kudai talaka basi atamuua, maana Donald ndiye rais wa Marekani ajaye. Hivyo ni vyema Lily awe tu msiri na mpole ili Donald asiaibike kisiasa. Da, Lily alikubali ingawa kishingo upande. Tukirudi huku Ikulu, Mheshimiwa Rais alimfuata Kahil akawa anataka amletee malaya mwingine, maana anangunga kama zote. Kahil alitii amri hiyo ya rais, akasema ataangalia vizuri ili Mheshimiwa Hunter apate mchepuko mwingine mpya mara baada ya bibi Denisi kufa. Kahil alikuja rasmi nyumbani kwa Donald bwana na kutaka ahudumiwe vizuri kama mke, jambo ambalo Donald alionekana kulipenda kupita kiasi. Hivyo wakajichimbia zao magetoni na kukiwasha bwana. Dhambi ya karne ikashika hatamu humo chumbani. Lily alienda tena kwa Bobby akamwambia kwamba yupo tayari kabisa kuachana na Donald, ila Bobby akamtaka Lily asifanye hivyo, maana akicheza atauawa. Hivyo Bobby alimsihi Lily aishi na Donald kama kawaida ili waweze kuzinasa vizuri siri zote za Ikulu. Lily akazidi kuchanganyikiwa mno, maana hakutarajia kusikia ushauri kama huo kutoka kwa Bobby. Yeye alijua Bobby angefurahi, ila mambo yamekuwa ndivyo sivyo sasa. Tukirudi huku Ikulu, First Lady alishangaa sana mara baada ya kuona damu nyingi kwenye shuka lake. Ikabidi achunguze vizuri zaidi, ndipo akaamka na kuinua godoro na kushuhudia damu nyingi sana zikiwa chini ya kitanda. Rais akaingiwa na hofu maradufu, maana mpaka hapo First Lady alijua fika kwamba lazima Rais Hunter ndiye aliyemchinja Denisi, tena humo humo chumbani. E bwana we, mambo yanazidi kuwa mambo. Nimekuwekea linki kamili kwenye description, hivi unaenda gusa, alafu utanishukuru, maana utashuhudia movie hii yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Fanya hivyo na mambo yatakuwa poa sana. Usiache kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Hasta la vista.